Meneja wa mshambuliaji wa Simba Kibu Denis anayejulikana kama Carlos amefichua kuwa mchezaji huyo yupo Ulaya licha ya kuwa amelipwa stahiki zake zote na klabu ya Simba na haidai chochote timu hiyo, huku akibainisha kuwa yeye binafsi kama meneja anaidai Simba agency fee ambayo ni pesa ya usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Hussein Kazi. Huyu meneja pia anawasimamia wachezaji hao. Hata hivyo, meneja huyo Carlos hajaweka bayana kuwa Kibu Denis yupo nchi gani huko barani Ulaya, lakini maelezo yake yanaashiria kuwa nyota huyo yupo Ulaya kwa ajili ya majaribio. Na kama ambavyo tunafahamu, timu ya Simba iko nchini Misri katika jiji la Ismailia, imeweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Wachezaji ambao hawapo kambini ni Kibu Denis pamoja na Aishi Manula. Lakini kwa upande wa sakata la Kibu Denis, meneja habari na mawasiliano wa timu ya Simba Ahmed Ali amesema hana taarifa za nyota huyo kuwa Ulaya na kwamba yeye anachojua Kibu Denis yupo Kigoma, huku akiongeza kuwa mwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia sababu za Kibu Denis kutokuwa kambini ni mchezaji mwenyewe. Na hapa tusikilize mahojiano haya ambapo meneja huyu alikuwa akifanya na kituo cha redio cha Wasafi FM.
Kwa tunavyofahamu Kibu ana mkataba na
Ndio.
Na Simba.
Simba, tena amesaini muda sio mrefu na Simba ni mwajiri wake.
Naam.
Je, ameaga, ana ruhusa? Kwa nini yuko Ulaya na yuko Misri sasa hivi?
Carlos, unatupata eh?
Unajua kimsingi kipindi mchezaji ni free agent, mimi actually nilikuwa kwenye 100% position ya kumuongelea zaidi, lakini as we speaking ni mchezaji halali wa Simba, ana mkataba halali wa Simba, mkataba ambao umekuwa fulfilled 100% kwa maana ya signing on fees na malipo mengine. Kwa hiyo kuingia into details kwenye hii issue, nahisi club itakuwa kwenye best position ya kuiongelea kwamba amewaaga, yupo kwenye status ya trial, yuko kwenye status ya kusajiliwa ama vipi, lakini mimi naheshimu zaidi mamlaka ya club kwamba wawe wa kwanza kuliongelea hili swala. Mimi nilitaka tu ni declare kwamba mchezaji yuko wapi na anafanya nini. Yeah.
Yuko Ulaya.
Na hapo hapo wewe ukiwa kama msimamizi wa mchezaji, klabu iliku contact kwa namna yoyote kutaka kujua, manake wao pia walikuwa wanaonekana hawajui yuko wapi. Wewe ulipata mawasiliano yote kutoka Simba kujua mchezaji wao yuko wapi?
Kuna siku alinipigia Ahmed wakati Kibu bado alikuwa Dar, ndo alikuwa anashughulikia passport yake kurenew. Ahmed alinipigia, walikuwa hampati kwenye simu. Mimi nikamwambia yupo immigration sasa hivi, maana alinipigia mimi ananiaga kwenda Kurasini kushughulikia hiyo passport. Lakini mtu mwingine ambaye alinipigia kuna siku alikuwa mpati Kibu ni Abbas coordinator. Alinipigia kuniuliza yuko wapi na mbona simpati. Baada muda mfupi mimi alinipigia mchezaji, nikamwambia cheki na Abbas, wakaongea. Otherwise hakuna kiongozi yoyote mwingine ambaye alishawahi kunipigia wala kuniuliza mchezaji yuko wapi.
Okay, sawa. Na kwa namna unavyoongea ni kwamba Kibu haidai Simba kwa chochote, mshahara, signing fee amepewa na vitu vingine ambavyo alivihitaji amepewa. Dili hili enda smooth au kuna shaka yote? Manake maneno yamekuwa mengi mtaani kuhusu mzigo.
Yeah, hata mimi nimesikia, lakini nichukue hii opportunity kuelezea umma kwamba Kibu Denis haidai Simba hata shilingi moja. Requirements zote ambazo tulihitaji Simba walifulfill on time, same day of the signing of the contract. Kwa hiyo kwa maana ya Kibu sio amegoma anadai, Kibu sio amegoma kuna hela hajamaliziwa, hapana. Kibu hakuna pesa yoyote ambayo anaidai Simba.
Kwa upande wake, meneja habari na mawasiliano wa timu ya Simba Ahmed Ali alipokuwa akihojiwa na kituo hiki cha Wasafi FM amethibitisha kuwa yeye hafahamu kama Kibu Denis yupo Ulaya, anachofahamu yupo Kigoma.
Taarifa za Kibu Denis kwenda Ulaya sina taarifa hizo. Mara ya mwisho taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba Kibu Denis yupo Kigoma na sisi tulikuwa tukisubiri arejee kutoka Kigoma. Labda nielezee kwa ufupi ilivyokuwa hadi kufikia hapo. Baada ya ligi kumalizika, kila mchezaji akasambaa na kuenda, na Kibu Denis akaenda zake kupumzika Marekani, na baadaye tukawatangazia tarehe ya kurudi kwa ajili ya kuja kujiunga na kambi Kuendelea na pre-season. Kibu akasema passport yake na karibia kujaa, zimebaki peji chache, kwa hiyo asingeweza kupata visa mpaka abadilishe passport mpya. Tukamwambia sawa, basi tutakaporejea kutoka mapumziko moja kwa moja uje ofisini, twende uhamiaji, twende tukashughulikie passport. Na kweli akarejea, na baada ya kurejea tukafanya mawasiliano na watu wa uhamiaji, akaenda akapata passport yake mpya. Baada ya kupata passport yake mpya, tukasubiri ailete ofisini kwa ajili ya kwenda kukatiwa visa, na ndio maelekezo ambayo tulimpa kwamba baada ya kupata passport yako mpya njoo twende tukakukatie visa. Zikapita siku kadhaa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukamuuliza bwana, mbona hauleti passport kwa ajili ya process za visa? Akasema kwamba nimesafiri, nipo Kigoma. Tukamwambia hakuna shida, wewe endelea na safari yako, lakini tupe passport tuendelee na mchakato. Utakaporejea unakuta visa iko tayari na moja kwa moja unasafiri kwenda pre-season. Akasema ya kwamba passport iko nyumbani kwa maana ya Dar es Salaam, na funguo ya chumbani nimesafiri nayo, hakuna mtu ambayo anaweza ku-access kwenda kuichukua passport na kuleta hapo klabuni. Kwa jambo likawa limeishia hapo, na hiyo ndiyo taarifa ya mwisho ambayo mimi niko nayo kwamba yupo Kigoma na passport iko Dar es Salaam. Ameshindwa ama amekosa mtu wa kuja wa kuleta hiyo passport kwa sababu ameifungia chumbani. Baada hapo ameendelea kuwasiliana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuhusiana na yeye kuja kujiunga na wenzie aende pre-season. Sasa binafsi yangu baada ya taarifa ile ya mwisho kwamba nipo Kigoma, passport iko Dar es Salaam, sijapata taarifa mpya hapo ya kitu gani kinaendelea. Lakini kuweka sawa sawa, sisi kwa upande wetu kama taasisi tumefanya kila kitu kwa 100% kwa mchezaji. Kwanza ni kumwongezea mkataba, pili ni kumlipa fedha zake zote, na tatu ni kumshughulikia aende pre-season. Kutojiunga na kambi mpaka muda huu, mwenye majibu sahihi anaweza akawa ni mchezaji mwenyewe. Na kwa kuwa ninyi ni chombo cha habari tena kikubwa, na watu manguli hapo, ningewashauri muweze mkamtafuta na mchezaji mwenyewe. Inawezekana akawa na sababu nyingine ya msingi ambayo inamfanya asijiunge na kambi mpaka sasa hivi. Lakini kwa upande wetu kama Simba tumetimiza wajibu wetu kwa 100%.
Ahmed, tunafahamu kwamba kila ofisi inakuwa ina taratibu zake. Nyinyi kama Simba, mchezaji mmekamilisha kila kitu kutoka kwake, hajafika kambini mpaka saa hii. Ni hatua gani pengine mna mpango wa kumchukulia?
Sasa siwezi nikawaambia hapa tutafanya kitu gani kwa mchezaji. Muhimu tu ni kwamba mpaka sasa haijaenda vile ambavyo walitakiwa kwenda. Tafsiri yake ni kwamba kuna vitu amevikiuka. Kwa hiyo kama kuna kuchukuliana hatua, basi itakuwa ni hatua ya ndani, lakini tutawajulisha jamani, kutokana na 1 2 3 tumefikia 1 2 3 ama tumechukua 1 2 3.
Hata hivyo, meneja Carlos ambaye ni meneja wa Kibu Denis, meneja wa Mohamed Hussein Zimbwe na meneja wa Hussein Kazi, wote hawa ni wachezaji wa Simba, lakini vile vile anawasimamia wachezaji kadha wa kadha kutoka hapa Tanzania kama vile Bakari Nondo Mwamnyeto anacheza Yanga na wengine. Na hapa anathibitisha kwamba yeye binafsi kama meneja anaidai Simba agent fee, fedha ya usajili ya Zimbwe na Hussein Kazi, na mara kadha amekuwa akiwasiliana na viongozi wa Simba ambao wamekuwa wakimzungusha.
Huu sasa hivi ni mwaka plus. Sisi kama kampuni agency fee ya Mohamed Hussein Tshabalala hatujapata, ya Hussein Kazi hatujapata. Huu ni mwaka, lakini mwaka wenyewe umekuwa wa harassment nyingi sana. Unakwenda kwa CEO, CEO anakwambia mcheki mwenyekiti. Unakwenda kwa mwenyekiti wa bodi anakwambia mcheki CEO. Ukimpigia huyu simu apokei. Oh, nipo kwenye kikao. Oh, subiri nitakupigia. Nenda huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Mimi nikasema hawa watu inabidi nikutane nao wakiwa wawili ili angalau nijue status yangu ikoje, nalipwa ama silipwi. Mimi nimesafiri kwa gharama zangu kwenda Zambia Ndola kushughulikia swala hilo hilo, swala langu. Tukiwa Lusaka, Wote wawili nikawauliza, guys, what is the status of my payment? Yeye akamwambia CEO, CEO ukifika Dar shughulikia swala la Carlos alipo. Sawa, tumefika Dar, CEO anakwambia sijapata approval. Nikipiga simu hazipokelewi. Nikakaa hapo kama miezi kadhaa hivi. Tunavyoongelea Zambia, manake tunaongelea Power Dynamos. Simba anacheza na Power Dynamos kipindi hicho.
Kwenye michezo ya awali ile.
Ndio.
Lakini nilipata tena chance ya Cairo, Misri against Ahli. Nikakutana nao wote wawili. Nikamwambia jamani, mbona mnanizungusha? Hebu niambieni, nalipwa silipwi au vipi? CEO ukifika Dar shughulikia swala la Carlos alipwe. Sawa, tumefika Dar, same same, mambo yale yale. Tumekwenda Casablanca Morocco against Wydad, same thing. Tumekutana Mwanza against Azam FC, nakumbuka mechi ilichezwa Mwanza. Ni hivyo hivyo tu, ukifika Dar tunashughulikia, tunaona.
Carlos, pia una wachezaji sehemu nyingine na tofauti na Simba, tunaona una Yanga pale Mwamnyeto, Mauya na timu nyingine.
Hiyo
Vipi upande mwingine unapata usumbufu huu au hela yako unalipwa kwa wakati?
Mimi katika vitu ambavyo I will be very honest, sisi tuna partnership na Yanga na Simba, hilo sikatai, lakini when it comes to agency fees, Yanga ukiwa invoice tu within 30 days wanakulipa. Hapa napokuambia sisi tumemsajili Khomeini Abubakar goalkeeper kwenda Yanga, sisi agency fee tushalipwa.